Official page ya Simba wenyewe waliweza kuposti kwamba AUGUSTINE OKRAH sio tena mchezaji halali wa klabu ya Simba. Studio tupo na moja ya wachambuzi wa mpira, tunajaribu kuangalia kwa nini AUGUSTINE OKRAH ameachwa. Jambo hili limeweza kuzua gumzo sana, kila mtu ameongea kwake. Wapo watu ambao wanaamini kwamba Simba wamekosea na wengine wamesema kwamba ni sahihi AUGUSTINE OKRAH kuweza kuachwa. Ndugu yangu, inakuwaje?
Fresh kama kawaida.
Poa, mambo yanaenda?
Mbona naenda?
Binafsi unaonaje hili jambo? Simba wametangaza rasmi AUGUSTINE OKRAH sio tena mchezaji wa klabu ya Simba.
Ile ni kama taasisi inapomkataa mtu au inapomkubali mtu lazima itoe tangazo, lakini lazima kuwe kuna sababu ambazo wao wenyewe hawakuweza kuziainisha na kuziweka wazi. Wameamua kuziweka nyuma ya pazia, kwa hiyo hatuwezi kuelewa na kuweza kwenda moja kwa moja kwamba sababu ni hii. Yeah. Lakini wangeziweka wazi tungeweza kujua. Yeah.
Bila shaka hili jambo limezua mtafaruku. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Simba wamekosea, kiwango cha AUGUSTINE OKRAH alikuwa hajapaswa kuachwa. Wakaenda mbali zaidi wakasema kuna watu kama kina Joash Onyango, kina Kibu Dennis huenda wangeachwa wao kuliko kuachwa AUGUSTINE OKRAH. Wewe unaionaje? Watakuwa hapo sahihi kweli kwa hiki ambacho wamekizungumza?
Hapo wanakuwa wanaenda wrong kwa sababu Joash Onyango Achieng kazi yake inaonekana na anafanya kazi yake ipasavyo. Japokuwa kuna yale makosa ya kiufundi tu kidogo anakuwa hayuko nayo makini. Na hayo kila mchezaji hata kwa Ulaya wapo ambao hawako makini. Ushanielewa? Lionel Messi huyu mwenyewe sometimes anakuwa hayuko makini. Cristiano Ronaldo sometimes anakuwa hayuko makini. Mac Allister mwenyewe sometimes anakuwa hayuko makini. Umeona Kylian Mbappe, hapo nimekutajia watu wa nafasi tofauti tofauti. Sawa, hata De Gea mwenyewe sometimes anakuwa hayuko makini. Umeona? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hayo matatizo ya kutokuwa makini hayo ni ya kibinadamu, yapo, hawezi kuyapinga. Lakini unaangalia ufanyaji kazi wa huyo mtu, kazi yake ikoje. Ukiangalia ukisema kwamba Joash Onyango bado yupo alafu anakuwa anazingua wanamwacha Okrah. Kwanza lazima ujiulize kwa nini Okrah hakuonekana kwa muda mrefu. Hilo ni swali la kwanza ambalo unatakiwa ujiulize kabla ya kuanza kuhukumu au kuanza kutoa maneno. Unatakiwa ujiulize cha kwanza, Okrah alikuwa wapi? Kwa sababu mara ya mwisho sisi tunamuona alicheza sana mechi za Mapinduzi, Mapinduzi Cup, kipindi kile yuko Mzungu, akagombanaga na Mzungu. Baada ya pale tukamwona kwenye mechi za ligi kadhaa kidogo, kama so yani hazifiki hata 10, hatukumuona tena mpaka ligi inaisha. Sawa, michuano ya kimataifa hatukumuona, ushanielewa? Na ukiangalia pale wamepita makocha, alikuja Mgunda amekaimu pale akawa kocha pale, sawa, kabla ya kuitwa kocha mkuu. Umeona Okrah alikuwa kidogo anapata chance. Amekuja Robertinho, hatukumuona Okrah kupata nafasi. Kwa hiyo inabidi watu wajiulize kwanza, Okrah alikuwa wapi? Umeona kwa nini alikuwa haonekani na kwa nini ameshindwa kuika? Kwa sababu ukiangalia kikosi cha Robertinho kinataka spidi na yeye spidi anayo. Kwa nini alikuwa haonekani? Lakini sio kujaji tu. Yeah.
Kuondoka kwa AUGUSTINE OKRAH, unahisi labda Simba inakwenda kuathirika vipi, ama kwa nini imekuwaje mpaka anaweza kuondoka? Kuna madhara yote huenda Simba ikaonekana kwenye msimu unaofuata?
Madhara hayawezi kuonekana kwa sababu alikuwa hayupo na tulikuwa tunaona kawaida tu. Sawa. Na ukija katika mfumo wa Robertinho anaocheza nao, Okrah unamhitaji kwa sababu Okrah ndiye ana spidi na ana mashuti. Na ndio maana unakuta sometimes anamtumia sana Kibu Dennis kuliko mchezaji mwingine yoyote. Unaweza kukuta Kibu Dennis anacheza dakika 90 au dakika 80, alafu unakuta Sakho anaingia tu dakika ya 70, anamalizia dakika zile 20 zilizobaki, lakini Kibu ameanza mpaka dakika 70 au 80. Unaona kabisa kwamba yeye anahitaji watu wa kazi wa aina gani. Kwa hiyo Okrah ilikuwa inambidi yeye kuingia katika mfumo wa Robertinho. Sawa, japokuwa wao walitangaza kwamba jamaa alikuwa majeruhi nini, umeona, na watu walisema mengi kwamba jamaa analewa, anapenda ulevi, umeona ni mlevi, yani walikuwa wanazungumza mengi kwamba jamaa yani mtu wa maji sana, mtu wa tungi, hana nidhamu. Lakini sisi tusiende na hiyo nidhamu yake au hiyo kupiga maji kwake. Sisi tuende na uchezaji. Ni mchezaji mzuri kwa kiasi chake, na hata usajili wake kidogo alivyoletwa watu walizungumza mengi, watu wa Simba, mashabiki wa Simba kwamba ni mchezaji mzuri, tukaonyesha clip zake kwamba ni mchezaji mzuri.
Lakini tulitarajia kwamba angeweza kufanya makubwa katika ligi ya Bongo. Tulitarajia kwamba atafanya makubwa kutokana na career yake ilivyo na huko alikotokea. Lakini yale matarajio yamekuwa sivyo. Amekuwa haonekani uwanjani, haonekani hata kwenye benchi la ufundi pale mbao ndefu. Watu tunajiuliza huyu mtu yuko wapi, huyu mtu yuko wapi? Baadaye ndo tunakuja kujua kwamba huyu mtu ni majeruhi. Baadaye wengine wanaongea mengine kwamba jamaa anapenda sana ulevi, kwa hiyo ndo maana hapangwi. Sawa. Kwa hiyo lakini tulimuona mechi ambayo kuonekana ya mwisho ilikuwa ya ligi, kitu kama hicho kama sikosei. Umeona kama sio ya ligi ni ya nani? Ni ya kimataifa. Alionekana. Na alicheza kidogo, aliperform vizuri kidogo. Ni mchezaji mzuri. Simba inaweza ikapata uathari kwa sababu ya kocha waliyekuwa naye. Kocha waliyekuwa naye anataka watu mashambulizi ya kwa speed, yani watu wacheze kwa speed. Sawa. Watu wacheze mpira, pasi zile tatata zile biliani na nini sambusa, lakini ni speed, yani 1 2 1 2 1 mpaka mnafika golini, yani kwa speed. Na Okrah ilikuwa inamhitaji hiyo. Kwa hiyo Simba anaweza kaathirika hapo kutokana na mfumo ambao Robertinho anao. Yeah.
Bila shaka tunafahamu msimu huu ni msimu ambao haukuwa mzuri sana kwa klabu ya Simba. Wameweza kupoteza vikombe viwili ligi kuu, wameweza kukosa Azam Federation, pia kule kwenye michuano ya Champions League wameishia robo finali. Wanasema wanakwenda kutengeneza Simba imara, kwenda kuchuana vyema kabisa kwenye msimu unaofuata. Kwa hiyo unaweza ukahisi labda kumwacha Okrah huenda ikawa ni sababu ndo mipango sasa kuisuka kikosi imara cha Simba kimeanza.
Naweza nikasema hivyo, lakini Simba wamekuwa na bla bla nyingi sana. Simba na bla bla nyingi kwa sababu hiyo swala la kutengeneza Simba imara, hata hii pia walisema Simba imara ujue. Walisema Simba imara hii, unstoppable wenyewe wanajiita, we are unstoppable. Walisema kabisa hii Simba imara. Sawa. Na leo tena pia wanatengeneza Simba imara. Hiyo Simba imara mpaka lini? Mpaka msimu gani itatengeneza Simba imara? Sawa. Cha kwanza waache bla bla, alafu waache kujinasibu. Sawa, waache kujinasibu, wanaenda kifua mbele, wanazungumza ambayo wao wanaona wao ni sawa, lakini mi naona wafanye kama wenzetu wanavyofanya. Sawa. Unapomsajili mtu tetesi, labda unamtaja, labda mnakaa chini mnazungumza, sio ile kujinasibu, kwa sababu unapojinasibu na kutoka mbele kwamba natengeneza Simba imara, Simba ya msimu huu ile iko hivi, Simba ya msimu huu ni hatari, Simba ya msimu huu. Ukiangalia Simba katika magazeti ni kali ujue. Simba ya magazeti ni kali kinoma, lakini uhalisia, reality, Simba yenyewe kabisa sasa ile pale iko uwanjani ni ya kawaida. Na ndio maana unakuta inapata tabu kupata matokeo, inapata tabu kuscore, inapata tabu finishing. Yaani bado haijaeleweka inahitaji nini. Sawa. Simba wanahitaji namba 6 reality kabisa, namba 6 mwenyewe, mkata umeme. Wale hawana sasa hivi. Japokuwa wanamtumia Kanuti. Kanuti sio namba yake ile. Sawa. Lakini anaweza kufanya ile kazi. Sawa. Haya. Ndio maana kuna sometimes hata Inonga anapanda hadi kwa kiungo pale kwenda kuzuia kipindi Simba anaenda kufanya mashambulizi. Ushanielewa vizuri. Simba anapopokonywa mpira yeye unakuta ndo anarudi kuja kukava huko nyuma. Kwa hiyo unampa mchezaji kazi mbili, mpe mchezaji kazi moja. Nakupa mfano mzuri. Mfano mzuri, kuna mchezaji aliwahi kupita Simba, alikuwa anaitwa Nicolas Jean. Yule mchezaji alikuwa anamtumia namba ya Kapombe wakati yuko Simba. Kapombe alikuwa majeruhi. Sawa. Walikuwa wanamtumia yule jamaa. Jamaa alikuwa anaupiga mwingi. Jamani, yani kabisa namba yake kabisa. Yule jamaa ni mshambuliaji. Sawa. Jamaa ni mshambuliaji, kiungo mshambuliaji. Ushanielewa? Lakini Simba akawa anamtumia kama namba ya Kapombe, beki wa kushoto au wa kulia kama sikosei. Sawa. Sasa baadaye Simba kama huyu afuatafai akamwacha, akaenda DTB kwa kipindi kwa sasa hivi inaitwa Singida Big Star. Sawa. Kule kaona hata huyu acheze namba yake. Na kilichotokea wenyewe wamekiona. Ushanielewa? Walikuwa wanafukuzana na Tambwe ambao wote walikuwa timu moja kwa magoli, kwa sababu yupo namba yake. Sawa. Kwa tujaribu kutafuta mchezaji real wa ile namba. Na ndio maana unaona Yanga wanasajili ovyo ovyo, nia na madhumuni kupata watu wa kukava namba zao asilia. Na ndio maana unakuta kwamba sometimes Aziz Ki anakaa namba 10 au anarudi namba 7. Mudathir anakaa namba 6 au anarudi kuwa namba 10. Kwa sababu pale namba 10 bado hawana. Sawa. Lakini wakimpata real kabisa namba 10, wakimweka pale, Aziz Ki aingie kushoto kuwa kama winga, Yanga ni hatari. Ndio maana unaona kabisa kwamba akiingizwa pale Mudathir akaenda kufanya kazi namba 10, Aziz Ki anahama namba. Ushaelewa vizuri. Akiingizwa Mudathir akae namba 6, sawa. Kule anaingizwa labda Morocco, Morocco anakava kule namba 10 anakava mwenyewe Aziz Ki. Kwa unaona kabisa kwamba bado Simba hawajajua wanahitaji kitu gani. Tetesi kwamba wanamsajili Kwame Obin, yule Obu wa nani wa ASEC Mimosas, kwamba uko katika mazungumzo. Yule jamaa ni winga. Sawa, na Simba mawinga wanao, unapita Banda kuna Pape Ousmane Sakho. Ushaelewa vizuri. Mawinga wanao, je, huyu unamleta huyu, nafasi anakuja kuipata vipi? Nafasi ya namba. Je, unamleta huyu, je, ndio hitajio lako? Ushaelewa? Chukua lile hitajio lako, usijaze watu. Na ndio maana watu wanaongea Simba kwamba usajili wao ni wa bla bla, wanapiga tu pesa. Kwa sababu hawaeleweki wanasajili nini, hawaeleweki wanahitaji mtu aina gani. Msikilize kocha, anahitaji mtu labda aidha mshambuliaji mwingine, striker hatari mwenye spidi, mwenye kulijua goli kama Mayele. Nataka labda namba real namba 6, nataka labda real namba 7, winga kabisa mwenyewe asilia mwenyewe. Yaani kazi yake yeye ni winga tu, sio mambo mengine. Kumwacha Okrah kwa wao unaona wako sawa. Lakini angalia hitajio la kocha linahitaji nini? Kocha anataka watu wenye spidi. Okrah ni ana spidi. Kwa alikuwa anaweza akakava akapata namba kwa msimu unaokuja. Sawa. Lakini wao wanakuambia kwamba si tutakuwa naye katika msimu huu, hatumuoni katika Simba mpya. Sawa, umemwacha. Sawa. Kwa sasa hivi huwezi kuona nani yake, lakini kwa baadaye kutokana na mfumo wa kocha, sawa, ndio utakuja kuona kwamba hapa angekuwa mtu fulani kwa sababu ya spidi yake ilikuwa tayari labda kamba ilikuwa labda angefanya hivi angefanya hivi. Watu wazima watazungumza. Kwa hiyo kuna madhara yake ya kumwacha huyo. Alafu kuna faida zake pia kwa ili kupisha nafasi kwa watu wengine ambao wanaokuja. Yeah.
Yes, bwana, huo ni uchambuzi kuhusiana na taarifa ambayo wameposti jana klabu ya Simba kuhusiana na kuweza kumwacha AUGUSTINE OKRAH. Mengi tumeyazungumza hapa studio kwetu, na wewe mfuatiliaji wa YouTube channel yetu na nafasi ya kuweza kuongea lolote kuhusiana na hiki ambacho tumekizungumza. Hebu tuambie kwenye comment hapo, unahisi kwamba Simba wamekosea kumwacha AUGUSTINE OKRAH ama wamepatia kwenye moja na mbili ya kuweza kutengeneza Simba bora zaidi? Mwisho wa siku nikukumbushe, kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video hii kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV, usisahau kusubscribe. Thanks for watching.